Mwanangu, unafanya kazi mwanangu. Siku zote yani wewe ni mvivu tu yani. Ukikwambia acha bangi, acha haya mambo ya kusmoke, uelewi yani.
Kwani vipi babu? Mbona mkikaa kidogo bange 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 nini shida nini? Mkikaa kidogo bange. Mbona watu wanatembea na jinsia moja kila siku au hatusemi? Bange wanavuta watu wakubwa sembuse nyinyi. Nyinyi mkikaa kidogo bange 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 mnazijua hii. Wewe toka ufanye kazi una miaka mingapi?
Na miaka mingi tu.
Miaka mingi mingapi?
Mimi hapa ni mzoefu na miaka 5 nafanya hii kazi. Wewe umekuja una miezi 3 unafanya kazi.
Sasa hii miaka 5. Watu tunavuta bange tuna miaka 30, unasema miaka 5. Umeona natembea angani? Acheni mambo yenu hayo. Sio mkikaa kidogo bange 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 nini bwana? Hizi starehe kama starehe zingine.
Unasikia nini bro?
Nini tena?
Unajua bosi kinachomsumbua sasa hivi? Simeachana na mke wake.
We.
Kaachana na mke wake.
Achana na mke wake?
Sema mwanangu kaachana na mali ile. Mali safi mwanangu anaachana nayo. Yule sasa amelogwa kweli.
Ameachana na mke wake yule yule?
Kaka, ndugu yetu inawezekana kalogwa.
Oya vipi hapo?
Fresh fresh bwana, shida nini bwana?
Kazi zinaendaje? Mnaacha kupiga kazi mnapiga majungu tu yani. Ili kabati hamjaweka hata kitu kimoja.
Kaka. Hapana, si unaona ndo kama hivi tunatengeneza hivi.
Kazi wapi? Hii kabati ya kitambo kinoma mpaka sasa hivi bado haijaishi. Kazi unafiki. Mnashindwa kufanya kazi mnaanza kujadili unafiki.
Hapana.
Ah, huu ujinga mnafanya majungu tu.
Alikuwa ananisaidia hii hapa, si unaona?
Ah, hatuendi hivyo bwana dogo zangu bwana. Muda mwingine.
Haya bosi, haya.
I say.
Mwanangu.
Kwanza vipi mwenye kabati alikuja ama hajakuja?
Ndo anakuja hapa, ametupigia simu sasa hivi. Ndo tunamalizia, kwa amesema anakuja muda wote. Kwa ndo hivyo, angalia pale inakaribia kuisha.
Acheni uzembe bwana.
Vipi kwanza shemeji, vipi huko?
Ah. Hicho ndio kinachokufanya ushindwe kufanya kazi. Hayo sio majukumu yako, sawa?
Haya. Sawa sawa.
Piga kazi. Oya sasa sikilizeni. Naona hii mida inakaribia. Mimi naondoka nenda nyumbani. Si mnajua sasa hivi niko peke yangu pale. Kwa hiyo lazima niwahi kurudi nyumbani nikaweke vitu fresh. Kwa hiyo naombeni bwana. Kazi yangu iende vizuri.
Kwa hiyo tunafanyaje kwanza kuhusu naniliu, maana kuna hela tumechukua pale, kuna misumari hivyo hatujalipa na yule jamaa amesema upitishie, kwa hiyo jitahidi upitishe pale.
Na kwa nani pale? Kwa pale hardware.
Si hapo nani hardware hapo tu upitishie hela, maana tulimwambia unapitisha.
Hamna shida, hilo mimi nitalimaliza. Cha msingi angalieni bwana, zingatieni sana hii kitu.
Hapo. Hapo.
Dogo, angalieni bwana. Acheni majungu na mipepe haifai one time.
Sawa. Haya. Haya fresh.
Beka,
Ambie.
rafiki yangu wewe, ndugu yangu wewe. Unajua wewe unakosa raha. Unakosa raha Beka. Unakunywaje maji baba? Kula vitu roho inapenda. Ukila vitu kama hivi unajikuta kama unaenda dunia nyingine hivi. Unapita Ulaya, unadondokea Amerika, unadondokea kwa South Africa, mara uko Tanzania. Oh, mara mpiji magoe.
Sasa hivi unajua nini? Huwa na enjoy sana kunywa maji. Kwa sababu anasema maji ni uhai. Alafu pia tunabana budget ndugu yangu. Vitu vingine sio vya kuongea mbele za watu hizi.
Wewe Beka, wewe mimi nakujua wewe, siku zote nikikaa na wewe kazi maji tu. Maji tu. Mimi nakunywa bia 4, bia 10, lakini wewe maji tu. Ya nini bwana?
Sasa hapa kinachotokea wewe ukilewa na mimi nikilewa, nani atamsindikiza mwenzie ni nyumbani?
Sasa ndugu yangu Beka bwana, Hilo jambo la kukupongeza.
Naam.
Unajua ukiweza kukaa na kutokunywa vitu kama hivi, nakupongeza bwana, mimi nakupongeza sana. Nakupongeza. Nakupongeza.
Ndio.
Hata sikiliza nikwambie ndugu yangu Beka. Mimi nina changamoto.
Shida nini?
Ah, shida bwana shemeji yako. Sina raha. Sasa hivi sina raha. Kila kazi nyumbani mimi Beka.
Hebu ngoja. Hapo sijaelewa. Tatizo shemeji, mara uoshe vyombo, ufanye kazi za nyumbani. Shemeji anaumwa?
Heri angekuwa anaumwa ndugu yangu, ningesema namsaidia mke wangu anaumwa. Lakini maskini ya Mungu, mimi nimemfukuza mke wangu. Hayupo nyumbani.
Kwa nini umemfukuza kaka?
Kama unavyojua bwana, wanawake zetu. Sisi tuna mawazo ya kuoa tukae nayo nyumbani kwa ajili ya maisha. Tunahangaika kwenye vibarua, wake zetu wale walale. Lakini sasa wao wakishakuwa na shiba wamekaa pale nyumbani, wako peke yao. Basi wanaona kila mwanaume anaopita ndo mzuri. Yaani mimi ananiona kama sifai hivi. Sasa mbaya mwisho wa siku anakuja mpaka adiriki kutembea na mdogo wangu. Ndugu yangu Beka, mimi nimeingia katika majanga gani mimi? Eh? Sasa kumbe kujinadi kule kote, naenda kuoa mwanamke mwenye heshima. Leo hii mimi Beka, we ndugu yangu, mimi naongea na wewe naumia. Maumivu hapo katika moyo. Wewe huwezi kujua Beka, ndugu yangu.
Kwanza kaka, naomba nikupe pole. Alafu kitu cha pili, naomba nikuulize swali. Ulijaribu kuchunguza kwa kina, ukaona kwa macho yako?
Beka, ya nini nichunguze? Ukiambiwa kitu usitake tena uchunguze Beka. Sijui unanielewa? Usitake uchunguze. Ukitaka uchunguze utakuwa unapoteza vitu vingi vya msingi. Hauwezi kuona vitu vyote, huwezi kuona vitu vyote. Wewe umekuwa nani Beka? Eh? Mimi nimeambiwa, nimechukua maamuzi. Mimi nimemfukuza tu. Yuko kijijini sasa hivi. Kwa hiyo hakuna muhimu kukaa naye nyumbani. Kweli, kweli Beka. Mimi nimeoa kijijini kwa gharama shilingi ngapi nimeoa? Kumbe nawaolea watu maskini ya Mungu. Eh? Wanajimwamwaya tu wenyewe maskini ya Mungu na mke wangu mimi huyo. Ah!
Kaka, katika pointi yako hapo, mtu aliona kwa sababu kakuta mmeshikana pale, kaona, sio kwamba kasikia. Ndio maana mimi nikakuuliza, ili jambo wewe uliona kwa macho yako au kwa sababu umeambiwa tu?
Beka, nisipoambiwa na nisiposikiliza, una uhakika vyote nitaviona kwa macho yangu? Eh? Hususani mapenzi nikiona sinaweza nikajua. Hebu fikiria, naambiwa tu niko hivi. Nitake nione tena ya nini?
Kaka, umekosea tena, umekosea sana. Yaani sawa sawa na yule mtu anaokimbia katika kiza bila kujua mbele kuna nini, kisha katumbukia. Kaka, kitu ulichokifanya sio kizuri. Yaani wewe kwa maneno tu ya kuambiwa tu direct umemfukuza mke wako, umemrudisha nyumbani kwao. Hivi leo hii ikitokea kwamba sio kweli, utamlaumu nani hapo? Kaka, we mtu mzima, tumia akili yako. Sisi binadamu kila mtu ana tabia yake, na sio kila aliyokuwa karibu yako basi ni mzuri. Kaka, tumia akili yako, changanua akili yako. Maneno ya kuambiwa sio mazuri, tena ni sumu kubwa kubwa sana, sumu ambayo inaweza kuharibu kila kitu. Kaka, ungeomba ushauri kabla hujafanya hilo jambo.
Hapo nakuelewa. Design fulani nakuelewa. Unachoniambia kinaniingia ni kweli. Huenda nikawa kweli nimekurupuka. Huenda nikawa kweli nimekurupuka. Lakini naomba ujaribu kunipa msaada ndugu yako. Ujaribu kuangalia tatizo hili nalitatua vipi. Sina raha Beka.
Kaka, ngoja nikutoe shaka, ili jambo si umelileta kwangu, mimi nitakusaidia, ila huu muda naona sio mzuri, naomba unipe muda, mimi jambo lako nitalifanyia kazi, kila kitu kitakwenda sawa. Kuwa na amani kaka.
Mimi nakuelewa kwa sababu yani ile siku nienda nyumbani kwake ingekuwa ni mtu mwingine, ningeweza hata kumtumbua tumbua tumbo lake.
Ah, shemeji. Nakuona bana. Najipitisha hapo na kindoo naenda kuchota maji.
Naenda kuchota maji.
Ah, I say. Ah, sema shemeji mambo yako moto.
Kwa nini?
Haujapoa bana kwenye haya mambo ya hembelu hembelu, pilika pilika nyingi.
Shema,
Ah.
Hamna, niambie.
Sema mwanetu. I say. Kwa hiyo ndo umeamua uishi kabisa pale, yani utawala.
Wapi?
Na mambo mengi kama unga wa ngano.
Mbona sikuelewi?
Ah. Shemeji, kumbe uzinzi mwingi yani. Uzinzi uzoefu. Sikuzania kabisa yani. Hamna. Basi nimekuona kabisa pale yani kangamoko yani kama sio kanga empty ile. Ila
Hamna.
kwa pale mnaishije pale yani mnaishije na yule? Yaani hata kama unataka kuniambia eti hamna mnaishije? Chumba kimoja kile anaishi. Alafu natoka na kanga moja.
Nani? Shamba, mimi naenda kuchota maji.
Naenda kuchota maji. Sawa na mimi unavyonijua hapa lazima niseme tu. Yaani hapa unavyoniona hapa.
Usema nini?
Hapo ndio hivyo, lazima niseme.
Wapi?
Na utajua mwenyewe.
Si njoo basi tuongee. Sasa mbona unanichanganya sielewi.
Aha. Tatizo wewe usalimii. Ungekuwa unasalimia ningekufichia siri. Ungekuwa unasalimia. Aha. Tatizo usalimii.
Unajua mimi sikuelewi Shema. Sasa maana unasema hivi na hivi sikuelewi.
Aha.
Unaenda kusema wapi sasa?
Kwani hujui? Nakusema kwa mume wako, wewe si unaishi na mdogo wake?
Mimi siishi huko.
Nani kwani wewe si ni
Siishi hata na mdogo wake.
Yaani hapa inabidi ujiongeze tu yani hapa. Udambue dambue yani udambue dambue.
Mimi nipo kwa mamangu mdogo.
Mamako mdogo. Aha. Yaani hapa ndugu yangu. Yaani hapa inabidi ufanye utu na utulivu. La sivyo. Wewe mwenyewe unamjua mume wako. Wewe mwenyewe unamjua. Yaani nikimwambia tu chupa limeamka na chai.
Shamba, usifanye hivyo. Unajua mimi mume wangu nampenda sana.
Basi unampenda?
Na sijai kufikiria kumsaliti.
Unampenda alafu unaishi na mdogo wake unampenda. Kama ile ndio kupenda sasa nikwambie. Wewe inabidi ujiongeze tu hapo. Yaani maana wewe mwenyewe unajua jinsi ninavyokutongoza tongoza kila siku. Unanieyusha, unanikataa. Alafu natoka na mdogo wake na mume wako.
Usitoke naye.
Utoki naye?
Shemeji yangu.
Shemeji yako unavaa kanga moja, mnalala chumba kimoja hata kama ashakufa labda, hata kama ashakufa sio mzima, haingii akilini, haingii akilini bana. Haingii akilini. Kwa hiyo hapo fanya utu bana, wewe mwenyewe unajua nakutakaga toka kitambo.
Kwani wewe nia yako nini labda? Kwa sababu sikuelewi.
Jiongeze. Sasa hadi tuongee mambo mengi, wewe mwenyewe unajua. Na usiponaniliwa hapo, ndio kama hivyo. Fanya utu hapo. Wewe mwenyewe unaona kabisa yani. Mara moja tu.
Kuto
Sasa nimwambie nini?
kweli?
Kweli. Kwa fanya utu hapo. Kwa hiyo hata sasa hivi tu yani kama vipi tugeuze hapa turudi nyumbani hapo.
Sasa
Vipi shehe?
shemeji.
Twende bana.
Basi sikiliza. Usiende kusema. Jioni basi uje.
Nije tena kule? Yaani hapo mimi ninavyokupanga hapa. Yaani wewe jioni inabidi ulete mali. Unaona?
Wapi?
Ulete humu.
Sasa kinaona mume wangu itakuwaje? Unajua mimi mume wangu nampenda afu na hili swala sitaki ajue.
No. Wako anakuonaje? Kwani unapokuja unatangaza? Yeye mwenyewe mume wako anajua upo bushi. Yaani hapa anajua upo. Yaani hapa nikienda kumwambia tu kwamba nimekuona kwa Ubadox. Sijui itakuwaje.
Basi jioni basi.
Kwa uhakika. Upinge sasa. Kesho tu yani kesho tu. Tunakuja na Kigoma.
Aya. Shemu bana.
Uje.
Ah, malkia wa ndoto zangu,
Niambie baba.
mwanamke wa maisha yangu. Ah, shazunguka sana ila sijaona kama wewe.
Kweli.
Unajua nawaza nini?
Mhm.
Nafikiria tu siku ya ndoa yetu itakuwa tamu kiasi gani.
Kweli.
Wallahi baby.
Sema niwe leo. Nishachoka kukaa nyumbani.
Ah, niambie utanifanyia nini mke wangu?
Natamani kishafunga ndoa.
Aha.
Niwe nakupikia na kufulia, ukirudi kazini nakuta nishakuandalia.
Aha. Ah, Tanga utaniua mie.
Napenda sana mume wangu.
We malaya, hata mchana amuoni kanisa au? Ah, bwana.
Unajua usinizoee. Habari za kuzalishana babani nitakuja na kufanya kitu kibaya. Usinizoee.
Naomba tuheshimiane.
Si kazi yenu lakini.
Kazi ya nani? Wewe unajua nani yangu yule? Yule ni mume wangu.
Mume wako kumbe yule.
Mume wangu ndio. Unaruka tu habari. Unafikiri kila mwanaume unakutana naye babani tu ni danga.
Hongera sana. Kumbe siku hizi unadanga kwa faida.
Asante. Wewe nani anadanga bwana wewe vipi?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nimeshukuru kukukuta hapa.
Shida yako.
Mwambie rafiki yako. Chonde chonde chonde, naomba umwambie kwamba bwana nimekutana na Kipongo. Anasemaje? Atishiki na viela vidogodogo. Sina shida navyo kabisa. Mimi sitishiki kwa visenti kama vile. Eti anatoa hivi. Hela. Hela.
Kwa hiyo nawe unajiona mtu hapo ulipo. Si ushukute 50,000 unapewa.
Kwa hiyo unaona mimi nani? Mimi ni panya au mimi nyani?
Kwa hiyo unajionaga mtu. Ama usinipotezee muda mimi.
Bwana sikiliza.
Nitamwambia.
Kwa hiyo ndio shemeji.
Fanya uende.
Lakini vipi sasa, mwambie anipe hata buku basi.
Twende kaifanyie kazi. Hakuna hela ya bure siku hizi.
Naijua hiyo. Hizo kazi zenu.
Nini? Nani yule?
Baby, maybe I can explain.
Yule nani? Okay, tell me.
Unajua yule kaka nimekutoa hapa mtaani.
Aha. Mnajuana vipi?
Mimi sijui ni nani, ni mlevi.
Hata kama ndo akuite malaya?
Baby, baby, yani haiko hivyo.
Nini maana ya malaya? Kwani unajiuza?
Amelewa baby.
Kumbe nini?
Baby, do you look like prostitute?
Achana mambo ya Kiswahili, wa Tanzania mtaelimika lini? Hapana, Watanga sio wanawake. Acha, Black America tupo hivyo.
Baby.
Hakuna, hakuna.
Kipongo. Kipongo.
Lazima tarehe 8 tuachinje mdogo wangu.
Au sio?
Tarehe 8. Navyojua sisi wananchi wazee wenye nchi hii tuliopewa mamlaka soka kuanzia miaka ya utawala, ndo tunaonyesha sasa hivi wakati wetu kama kawaida yetu wazee waka ga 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 maisha.
Ya mchelewe kufia uwanjani. Yaani sisi tuna vijana wazee wa hembelo hembelo, yani pasi yani vitu vya kijanja. Sasa ile mizee yako si inafia uwanjani pale kwa Mkapa.
Unajua kikosi hiki ni zaidi ya Nabi. Yaani huyu kocha wetu wa sasa hivi amefanya maajabu, ameongeza mavitu. Hakutaka kuchukua hivi vya miaka 2000 2000 hivi vinakuja kufanya ujinga ujinga mle, haviji kazini. Wamechukuliwa wazee wa kazi, wazee wa wenye hizi kazi. Majibu dakika 90. Kama nilivyompiga shemeji yako zile za kan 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 kijijini. Ndio tunawapiga nyie sasa tarehe 8 hiyo kesho hiyo.
Au sio? Kwanza bro. Umenikumbusha kwanza hapo uliposema kwa shemeji hapa. Jana napita pale kwa mdogo wako. Napita tu pale yani namuona bana mke wako ametoka bafuni, nyama zinashangilia. Saizi kwema kalikwenda kalirudi. Kwa macho yangu hivi namuona kavaa nusu kanga.
We. Eva, Vero, Oba.
Weka tu na naniliu tu. Chupa tayari shamka na chai. Mdogo mdogo tu.
Oba. Vero. Kweli?
Wewe zuba.
Kweli?
Anaishi naye. Kwani mimi nikudanganya vya nini bro? Nikudanganya vya nini bro? Ndio hivyo.
Sasa mdogo wangu, kwa nini hujanipigia simu pale ulipoona hilo tukio na mimi nifike? Nachukua makamandangu wawili watatu, mbona sometimes tunamgeuza mtu tu anakuwa kama mwanamke na yeye.
Mdogo wako.
Mdogo wangu, mdogo wako anakuchukulia mke wako anamwita mdogo wako.
Lakini wewe si umefukuza yeye anamuelewa, yeye anamuelewa. Wewe umefukuza, mwenzako kaona mali. Ila mali mwanangu, ila mali. Kachukua. Kachukua, ona kaa tu unavimbisha kichwa. Kichwa kama treni.
Nyie
Oh, nimefukuza yupo kijijini. Mdogo wako mimi nilikwambia mapema, yule anaishi naye ukabisha. Sasa hivi wanaishi wote sasa. Umefukuza yeye kaenda kuishi naye.
unajua nyie watoto wa 2000 mnasikia tu Freemason, Mnasikia tu Freemasoni, mnasikia tu, mnasikia tu. Lakini zenyewe hamzijui. Sasa mimi nataka nikuthibitishie mdogo wangu.
Uongo tu, mbwembwe nyingi.
Hiyo niachie mimi. Nitachokuja kukifanya katika dunia hii, nikiona kwa macho yangu live, ni kitendo nitachokuja kufanya, nitaigeuza dunia hii.
Yaani kwanza kiufupi, yule mdogo wako kashakufanyia unyanyasaji wa kijinsia. Ndio hivyo. Sasa anachukua mke wako kabisa, anaishi naye. Mwezi wa pili sasa hivi wanaishi wote, wewe unajua kabisa kaenda kijijini, wanaishi ndani.
Wewe mimi ni sisi tulikuwa na babu yetu, mtu kama huyo ukichukua mke wa mtu unang'ang'ania mle, anatoka na kisu anatia kwenye ala hivi. Wewe ukijichanganya ukiingia umo umo umeng'ang'ania. Sasa mimi sifanyi hivyo.
Masiala.
Mimi sifanyi hivyo.
Unafanya.
Utakuja uone. Nikwambie nafanya kitu anayofanya hasemi.
Kwa hiyo una wivu naye mke wako? Una wivu naye?
Sasa mke wangu
Ah, wewe ulimfukuza? Yeye kaamua apite naye, anaishi naye.
haijalishi, bora ungechukua hata wewe kuliko mdogo wangu wa damu. Haijalishi.
Sasa mimi nimchukue wa nini yule wa kawaida? Sema nini sasa? Mimi ninavyokuambia hivi. Ilikuwa jana tu ndo nimemuona. Jana ndo namuona kabisa, yani anatoka kabisa ni si jana alichokuwa amevaa jamani. Kweli. Ndio hivyo mimi nishakwambia, kwa hiyo wewe ndio unajiongeza, sijui unafanyaje.
Ndugu wangu,
Ndio hivyo.
kwanza mimi nimeona hata yani hata mazingira sasa hivi mimi siwezi kukaa.
Ujumbe hauliwi. Ndio hivyo, wewe nenda kwanza mfuate kule nyumbani kwake. Mwenzako ana enjoy huko.
Nasemaje? Nikibahatika nikaona kwa macho yangu mimi